Hiyo kwa kina kuhusiana na uteuzi wa mgombea mwenza wake Raila Odinga katika muungano wa Azimio One Kenya. Hebu sasa tuingie hapa ndani ya studio, nina mgeni wangu ambaye amewasili tayari, Fred Okang'o ambaye ndiye mshauri wa chama cha KANU.
Naam, naam.
Karibu sana kwenye NTV sasa.
Asante, nashukuru sana baba.
Na bila shaka kabla ya kuangazia hili swala zima, swala la wagombea wenza, hebu tuanze hapa.
Naam.
Je, kuna kasoro katika Azimio One Kenya? Alfred Mutua amejiondoa.
Hamna, kwa sababu wajua sisi kama chama cha KANU tukiongozwa na Mheshimiwa Gideon Moi tumo pale ndani.
Naam.
Tuko katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya.
Naam.
Na wakati ambapo mazungumzo ya kumteua atakayekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga yalianza, sisi tulijitokeza wazi na kupitia mwenyekiti Gideon Moi, yeye akasema kwamba kwa sababu tumekuwa katika mrengo wa OKA hapo mwanzoni, tukaja tukaingia katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, jinsi tulivyokuwa sisi sote, tukampendekeza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama KANU aende ajitetee pale mbele ya jopo, na tukasema kwa sababu yeye pia ni kiongozi ambaye Wakenya wanamjua, hako na tajriba, hako na umaarufu, hako na uwezo na hako na hamza ya kuwa kiongozi wa nchi hii, basi huyo ndio yule ambaye tunampendekeza.
Naam. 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 Kama KANU. Naam.
Pili, nimeona leo kuna viongozi ambao wanajitokeza pale mbele la jopo, hamna shida, lakini pia tumeona vile vile viongozi kama anaitwa nani? Viongozi kama Alfred Mutua wamejitokeza wakasema hao wameondoka.
Naam.
Katika ile agreement ya Azimio la Umoja One Kenya, kipengele cha 22 nasema hivi: chama chochote hakiwezi kujiondoa katika muungano huo bila kupeana ilani ya siku 90. Vile vile chama hakiwezi kujiondoa miezi 6 kabla ya uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi, naam.
Na vile vile ikiwa tutashinda, tuko katika serikali, chama hakiwezi kujiondoa kati ya miezi 3 tutakapochukua hatamu. Ushaona? Kwa hivyo mimi nikizungumzia chama cha KANU, ningependa kuambia watazamaji wetu kwamba sisi kama chama cha KANU tukiongozwa na Mheshimiwa Gideon Moi tuko ndani ya Azimio la Umoja One Kenya.
Naam. Naam.
Na pia pengine Wakenya wangetaka kujua kwamba Mheshimiwa Gideon Moi jina lake lilipendekezwa au haikupendekezwa.
Naam.
Mimi ningependa kuambia kwamba Mheshimiwa Gideon Moi aliandika barua kama mwenyekiti wa chama cha KANU, na yeye akasema kwamba chama chetu cha KANU kishampendekeza Kalonzo Musyoka.
Naam. Kalonzo Musyoka.
Kwa hivyo Mheshimiwa Gideon Moi, kwa maoni yangu, sidhani kama atafika mbele lile jopo, kwa sababu yeye ashampendekeza mtu mwingine ambaye tunafanya kazi naye.
Naam. Na vile vile Kalonzo amesema kwamba hatafika mbele hilo jopo.
Wajua, mimi jinsi ninavyomjua Kalonzo, kwa sababu tumefanya kazi na yeye katika muungano wa OKA, sasa tuko na yeye katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
Naam.
Na vile vile tumekuwa na yeye Mombasa juzi, tumekuwa na yeye wote jana. Yeye na wendani wake wakasema kwa sababu Kalonzo Musyoka ni kiongozi ambaye sifa zake zimejulikana, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye amejulikana wa Kenya na ako na ile tajriba. Ukiangalia hawa wote ambao wanataka kuwa naibu wa Raila, wote wako na uwezo, lakini kuna mmoja wao ambao ako na uwezo na maarifa zaidi.
Zaidi.
Huyo ni nani? Kalonzo Musyoka.
Aha. Fred, hebu tuliache hilo kidogo na nikuulize hili swali kwa urahisi tu tena kwa haraka.
Naam.
IEBC imetoa tarehe 16 kwamba lazima kila mgombea urais awasilishe kabla hiyo siku mgombea mwenza wote, hata magavana.
Naam. Sio rais tu, hata wale wagombea wa gavana. Naam.
Je, tuzungumzie hili la urais. Je, wasipowasilisha haya majina na vile vile magavana nadhani kufikia tarehe 16, nini ambacho kitafanyika kisheria?
Wajua, tarehe 16 mwezi huu utakuwa tarehe muhimu sana kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya watapata kujua ni wakina nani ambao watakuwa wagombea wenza au katika urais au gavana.
Naam. Naam.
Litafanyika kwa sababu unakumbuka mwanzo IEBC walisema mambo haya yamalizike tarehe 28. Lakini sisi tukaenda IEBC kama Azimio la Umoja One Kenya, tukazungumza nao, wale wenzetu ambao tunashinda nao wa Kenya Kwanza pia wakaja wakazungumza, tukakubaliana sisi sote kwamba tuahirishe kidogo. Ndio ishafika.
Naam.
Sasa ikifika tarehe 16 basi itabidi miungano yote miwili wapeane majina na itafanyika. Mimi nina imani Kwa sababu Wakenya, wajua sisi katika Azimio la Umoja One Kenya tuwajua zile kanuni ambazo zinatuongoza. Umoja, usawa, undugu, wajua uzalishaji na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunapozungumza, Raila Amolo Odinga ndiye kapteni wetu, na yeye mwenyewe kikatiba katika kipengele cha 148 inasema kwamba yeye kama mgombea rais ndiye ako na ile nafasi au uwezo wa kumteua yule mtu ambaye atakuwa mgombea mwenza wake.
Kumchagua mgombea mwenzake.
Wale ambao wanaketi pale wanamshauri tu.
Na hapo washauri ni kweli wapo na lazima wawepo.
Wajua ukishauriwa unaweza kubali ukatae. Naam. Naam.
Lakini swali langu la mwisho tena kwa haraka, naarifa kwamba muda unatupa kisogo.
Naam.
Je, ilikuwa lazima hili jopo kuundwa ama Raila angeketi tu na kuamua kwamba nani atakuwa mgombea mwenza wake?
Wajua Azimio la Umoja One Kenya ni nyumba kubwa. Kuna watu wengi ambao wako na zile interests mbalimbali. Lakini kwa sababu kuna watu ambao wameonyesha kwamba wako na azma ya kuwa mgombea rais au wagombea rais wa Raila, basi ilikuwa ni muhimu kwamba tuwe na jopo ambalo lingeshauri hawa watu ambao wanataka kuwa wagombea wenza, tutawaafikia vipi.
Naam.
Lakini ukiniuliza mimi mwenyewe, sheria za Kenya zipo. Katiba ya Kenya ishaeleza wazi kwamba yule ambaye atakayekuwa mgombea rais, yeye peke yake ndiye atamteua yule ambaye anaona kwa maoni yake anaweza kuwa mgombea mwenza wake. Kwa hivyo mimi nakubaliana na katiba kwa sababu hiyo ndio la muhimu. Hawa wenzetu ambao wanakaa pale Serena sio kwamba wanafanya jambo baya, wanamshauri kiongozi wetu Raila Amolo Odinga, na wanaangalia kati ya wale 11 ambao wamejitokeza, ambao wamependekezwa na vyama tanzu za Azimio la Umoja One Kenya, ni nani ambaye anafaa zaidi.
Naam.
Na ndio maana nasema mimi nikiongozwa na kiongozi wetu na tukichukua pale alipomalizia, tunasema kwamba yule kiongozi ambaye tajriba yake inafaa, uwezo, maarifa na vile vile kufanya kazi ya rais, basi ni Stephen Kalonzo Musyoka, bali si mwingine.
Naam. Naam. Kalonzo Musyoka. Asante sana. Mtazamaji, huyu hapo ni mshauri wa chama cha KANU Bwana Fred Okang'o akizungumza nasi kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili la mgombea mwenza, hasa tukizungumzia hapa upande wa Azimio One Kenya, na kama alivyopendekeza wao wana chaguo lao na wanasema kwamba basi watasubiri wanaitoka namna gani. Vilevile umesema kwamba huenda kiongozi na mwenyekiti wa chama cha KANU asijiwasilishe mbele ya jopo hilo, manake tayari amemteua Kalonzo Musyoka. Niruhusu tufungie hapo kwa sasa. Taarifa zifuatazo kuanzia mwendo wa saa 7 ni taarifa za Kizungu. Mie kwa jina Nicholas Wambua, panapo majaliwa naomba tupatane siku ya kesho.